Naam, ni wakati basi wa Vijimambo asubuhi ya leo, na kuna tabia moja chwara zaidi ambayo ningependa tuangazie, na kama wewe ni mmoja wao na hii tabia, please achana nayo. Si tabia ambayo inajenga. Kuna hii tabia ambapo unaenda tu vizuri, unapata watu wamepanga foleni. Unajua sisi siku hizi watu wana keep social distance, labda ni kwenye supermarket, labda ni kwenye ATM, labda ni kwenye foleni ya kupanga ya matatu unataka kusafiri. Foleni kunazo nyingi tu, lakini unatoka kule unajifanyia uko kwenye simu, unatoka kule ni kama watu wengine hawa exist, unapita tu naenda express pale mbele, ni kana kwamba hawa watu wengine si wanadamu. Ni tabia gani hiyo? Yaani wewe ndio wa muhimu peke yake, hawa wengine ni ovyo. Unapata watu labda wanaongea, unataka tuseme kama labda ni mwimbaji, unajua mimi hufanya kazi ya MC wakati mwingi. Wewe ni mwimbaji, umekuja tu, umefika late, unataka basi unaambia MC sasa mimi nipatie, nataka kuimba nikimbie mahali. Na saa hizo hakuna labda mahali unakimbia. Maana hata baada ya kuimba ukiharakishiwa uimbe, bado tunakuona hapo mpaka karibu mkutano uishe. Nashindwa. Yaani wewe ni wa muhimu zaidi kuliko wale wengine wote. Kujichukulia kwamba wewe ndio wa maana upite wengine wote. Yaani kuna ule mpangilio ambapo leo labda kama ni katika event kuna mpangilio ambao upo yafaa ufuatwe, lakini hutaki kufuata. Chakula, watu wanaenda kula chakula kwa harusi, wewe unataka tu ende ukate laini pale mbele, wewe ndio uko na njaa zaidi kuliko wote. Hai, asi? Hapana, hiyo ni tabia chwara. Kwa hivyo hiyo ni kuonyeshana kwamba yani you value yourself, na unaona watu wengine hawana umuhimu wowote. Kama tu hii ni laini, foleni tu ya kwenda kupanda matatu, foleni ya kwenda ATM kuchukua mtu pesa zake na kadhalika. Kama ni hiyo tu unang'ang'ana kukata uende mbele ulishinde wengine. Je, ukipewa wadhifa mkubwa pale serikalini, si utakula mali ya serikali peke yako? Utaona tu mimi ndio yafaa, mimi tu, mimi, me, I and myself. Hiyo ni tabia mbaya, roho ya ufisadi ishindwe mfululizo, tabia chwara zaidi. Kama ni mmoja wao, achana nayo. Make sure umesubscribe kwa channel hii, mpendwa msikilizaji. Enda tu pale kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Vijimambo, alafu chini ya video moja wapo ukipata pale, make sure chini basi kuna neno subscribe, click your subscribe, na bila shaka itakuwa vyema. Ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, alafu kando kuna alama ya kengele, click your alama ya kengele ili ukuwe notified every other time tunapo upload Vijimambo kwenye mtandao. Vile vile tunasema hiyo inaitwa notification bell. Kwa hivyo subscribe, kama ni sign in, sign in pia, alafu click notification bell na ushare ujumbe huu, itakuwa vyema zaidi. Ndiposa tabia hii chwara riswa ishindwe. Naam, kwa wale ambao wanatizama pale kwenye mtandao wa YouTube, chini tu ya video hii kuna neno subscribe, click your subscribe, alafu kando yake kuna kaalama ka kengele, click your alama ya kengele, inaitwa notification bell, ndio kuwe notified wakati tunapo upload. Inarahisisha kazi kwamba wakati tumeupload chochote unatumiwa tu email na link. Naambiwa Victor Mandala kwa channel imeupload hii. Kwa hivyo la kufanya tu kwa hiyo link, una click your link, inapeleka moja kwa moja kwa hiyo video. Kwa hivyo hauna kazi